Visa vya magonjwa ya akili vimeongezeka katika kaunti ya Kilifi. Serikali kupitia Wizara ya Afya inasema kuwa Kenya hupoteza shilingi bilioni 62.2 kwa magonjwa ya akili. Kulingana na Waziri wa Afya wa kaunti ya Kilifi, Dadu Karisa, watu zaidi ya 1200 wana tatizo la afya ya kiakili. Waathiriwa wanahudumiwa kwenye vituo vya akili ambavyo vimesimamiwa na serikali ya kaunti hiyo, huku asilimia kubwa ya wagonjwa hao wakilazwa.
Officially launch this action plan.
Mental health conditions, they cost the Kenyan economy 62.2 billion Kenya shillings, which is equivalent to 0.6% of our GDP in 2020. And also the investment case will show that investing in mental health will give us productivity gains worth Kenya shillings 161.6 billion shillings over a 10-year period. There are conditions which have very high return on investments. These are epilepsy, depression, and anxiety.
Kwa sasa tuko na vituo kama vinne ndani ya Kilifi County ambavyo vinatoa huduma za afya ya akili. Kusema ukweli, katika wale wateja ambao tumekutana nao, takwimu zinatuonyesha kwamba wale waliolazwa ndio kiwango kikubwa wana changamoto za afya ya akili, ikiwa katika asilimia 40 hivi.